Dokta, naitwa Dash Dash, mpenzi wangu hana staili yoyote, kila nikitaka kumwonyesha manjonjo nashindwa, maana hata hajawahi kunifikisha kileleni. Nifanyeje daktari? Mtazamaji ambaye unatazama channel hii, huyu ni mwanamke ambaye amenitumia hii message. Anadai cha kwanza, mpenzi wake hana staili yoyote wakati wanashiriki tendo la ndoa, lakini pia bado ana malalamiko kwamba hamfikishi kileleni. Mwanaume ambaye unanitazama sasa hivi kupitia chaneli hii, kuna kitu nahitaji uweze kujifunza hapa pia, kwamba kila mwanamke unayekutana naye anataka umuonyeshe tofauti. Mwanamke ambaye unayekutana naye leo, unayeanzisha naye leo mahusiano, huko nyuma alishawahi kuwa na wapenzi wawili watatu. The same pia kwa mwanaume unayekutana naye leo, huko nyuma alishakuwa na wapenzi wawili ama watatu. Ni kwa namna gani wewe ambaye umeonana naye leo utamuonyesha tofauti? Dada huyu anasema mpenzi huyu hana manjonjo, ina maana ana zile hamsha hamsha wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia si hivyo tu, hamfikishi kileleni. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukaweka alama kwa mke wako, ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukaweka alama kwa mpenzi wako, aidha ni mchumba wako, na ikafika mahala akakukumbuka, ikafika mahala anapokulinganisha na wengine akuone kwamba wewe ni wa kipekee. Mwanaume ambaye unanitazama hapa, daima zingatia hili, huwezi kukwepa kulinganishwa. Ni lazima hata katika tendo la ndoa uwe ni mtu ambaye ni mbunifu, uonyeshe utofauti wakati unashiriki tendo la ndoa, uhakikishe umemfikisha kileleni mwenza wako vizuri. Kama ufahamu namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke, kama ufahamu jinsi ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, nina majarida ya njia ya kusoma, nina video maalum ambazo zitaweza kwenda kukufundisha na kukuelekeza kwa vitendo jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke kitaalamu. Hakikisha umenipigia simu, naweza nikakutumia video hizi kwa njia ya Telegram, au naweza nikakutumia jarida langu ambalo naonyesha vipengele na namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Ni lazima ujifunze namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke kwanza kabla ya tendo la ndoa. Haya manjonjo anayoongelea udada, lazima na wewe uhakikishe kwamba haya manjonjo uko nayo, nawe pia umejifunza. Ni kweli hakuna mtu ambaye anazaliwa anajua mapenzi ya kitandani, lakini sote baada ya kukua tunabidi tuweze kujifunza ili kuweza kuleta ubunifu. Lakini zaidi na zaidi, unapomwandaa mwanamke kwa muda mrefu, unapogusa yale maeneo tofauti tofauti ambayo yatampa mwanamke msisimko wa kutosha, ni rahisi sana kuweza kumfikisha mwanamke huyo kileleni.